Nashukuru sana ndugu wanahabari. Kwa majina kama nilivyosema, naitwa Seth Mateme, meneja masoko Mobisol Tanzania. Tumejumuika kwa siku ya leo kwenye hafla hii kwanza kusherekea uhusiano wetu kati ya Mobisol na Zuku ambao kwa sasa una zaidi ya miaka miwili. Lengo kubwa ni kwanza kutoa shukrani kwa wateja wetu Zuku pamoja na Mobisol ambao wameendelea kufurahia huduma bora kutoka kampuni zote mbili hizi. Kama mnavyofahamu, Mobisol ni kampuni ambayo inahusika na nishati jua vijijini na pia mijini. Na kama mnavyofahamu, hitaji la kwanza kwa wateja mara nyingi huwa ni mwanga, hususan wale ambao wapo vijijini. Lakini baada ya hapo wanaanza kuwa na njaa ya vitu vingi zaidi, sana sana entertainment kama wanavyosema. Na hiki kimefanikishwa na Zuku ambayo imewezesha wateja wa Mobisol na wengine wengi ambao kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme kuweza kupata habari, kuweza kupata taarifa tofauti zinazoendelea duniani pamoja na burudani kupitia haya makubaliano yetu pamoja na ushirikiano wetu na Zuku. Kwa siku ya leo kikubwa ni kusema kwamba tayari tupo Tanzania yote. Kama mnavyofahamu, wengi ambao wanataka burudani wanategemea sana kuwepo kwa umeme, lakini katika maeneo ambayo umeme haujafika inakuwa ni vigumu sana watu kupata hii burudani. Lakini kwa sababu Mobisol ipo Tanzania nzima, ina maana kwamba wateja wake wanaweza pia wakapata burudani, taarifa tofauti ambazo zinaendelea kwenye nchi na nje ya nchi kupitia Zuku Satellite. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa niaba ya Zuku Tanzania, napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi Bwana Thomas Wenanga ambaye ni Country Sales Manager wa Zuku Tanzania. Vile vile napenda kuwakaribisha wanahabari katika siku ya leo ambapo tunaadhimisha ushirikiano wa miaka miwili kati ya Zuku pamoja na wenzetu wa Mobisol. Lakini ushirikiano huu ni kwenye lile la kuwapa Watanzania huduma ya kuona vipindi mbalimbali vya habari, michezo pamoja na burudani kwa kupitia kingamuzi cha Zuku Tanzania. Tunayo furaha kuwa katika kipindi cha miaka miwili cha ushirikiano wetu. Kwa kupitia ushirikiano huu wa kibiashara tumewezesha jamii zinazoishi maeneo ambayo hayajafikiwa bado na ile gridi ya taifa ya umeme kuweza kupata burudani, kuweza kupata habari na kuweza kuona vitu mbalimbali kwa kupitia kingamuzi cha Zuku kwa ushirikiano wetu na wenzetu wa Mobisol. Napenda kuhakikishia kuwa ushirikiano huu utaendelea vyema na lengo likiwa ni kuwafikia wananchi waliokuwa wengi wengi zaidi. Tunawahakikishia kuwa vifurushi vyetu vya kujiunga na huduma hii ni vya gharama nafuu kabisa, kuweza kuwawezesha Watanzania kuweza kumudu gharama ya kujiunga, kupata hiyo Zuku TV, kingamuzi cha Zuku na kuweza kufurahia huduma ya kama nilivyoeleza awali ya habari, michezo pamoja na burudani kwa ujumla kwa kutumia kingamuzi cha Zuku. Nataka kuhakikishia kwa sasa gharama za malipo yale ya mwezi kwa kingamuzi cha Zuku ndio za chini ukilinganisha na vingamuzi vingine, kwa sababu leo hii mteja wa Mobisol atakapoweka kingamuzi chake cha Zuku ataweza kulipia shilingi 8,999 tu kwa mwezi mmoja, na hapo utaangalia anapata channel zaidi ya 50 ambapo anaweza kupata habari, anaweza kupata michezo na burudani mbalimbali. Shilingi 8,999 pekee, ya channel zaidi ya 50 anaweza kupata.
Natoa wito kwa Mobisol na Zuku kufanya jitihada za kusambaza huduma zenyu kupitia ushirikiano huu na kuhakikisha zinafikia wananchi wengi zaidi, sambamba na kuhakikisha zinatolewa kwa gharama nafuu ambayo umeeleza bei inakuja shilingi 8,999.
8,000.
Nadhani hiyo ni bei nafuu sana kwa wananchi. Pia mwisho, natoa wito wananchi wa Jamhuri ya Tanzania kuchangamkia huduma hizi zinazowafikia ili wawe sehemu Ya jamii iliyoendelea kwa kuwa huduma za umeme zinaleta maendeleo haraka. Pia baada ya kazi kila siku ni muhimu kupata burudani mbalimbali kupitia televisheni mahali popote unapokuwa, iwe mjini au kijijini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.